Yesu hakosei, habahatishi, alilenga. Alilenga. Sasa hii unavyoonekana, tunapozungumza habari ya attitude and success, attitude, mtazamo wako ulivyo, nikachagua neno unavyojifaragua, nikadhani itafaafaa kufikisha ujumbe unavyojifaragua. Na hii ni sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tuliisikiliza kule mlimani wilayani Lemera, wale waliokuwepo. Hebu nione mikono waliokuwepo kule siku ile. Asante sana. Kwa hiyo mlisikia sehemu ya kwanza, leo mtasikia sehemu ya pili. Kabla ya yote, nitoe shukurani kwa viongozi wangu wa South Nyanza, mkurugenzi kunialika, shukurani kwa idara ya uchapishaji kwa kunilea, kuninoa tangu mwaka 70. Unajua shoka lisilonolewa linakata kwa shida, si ni kweli? Vituo vyetu kama vile Ikizu, UOA leo, Bupandagila, Nyanza mahali tulipo na kadhalika, vimechangia sana. Unaweza ukaona picha hiyo pamoja haionekani vizuri, lakini huyo ni mwinjilisti Clifford Majugu aliponifikia dukani kwangu mwaka 69, namna alivyokuwa bwana msafi sana, si mnamuona alivyokuwa amevaa. Nilivutiwa sana, nikanunua kitabu hicho na matokeo yake nikawa Mwadventista. Bwana Yesu asifiwe sana. Januari 3 mpaka 7 1989, Publishing ilitinga Marangu ikiongozwa na kamanda mwinjilisti wa vitabu hayati Zakayo Kusekwa Mbuti. Unaona South Nyanza wakati huo ikiongozwa na Pastor hayati Mashigani. Nikitokea kufundisha Bupandagila, niliongoza idara hii kama anavyosema mkurugenzi, nikasaidiwa na mchungaji Tumaini Msambwa, alikuwa ni ABC manager wetu, ikisaidiwa na Pastor Alex Juma, ndiye alikuwa publishing hapa mjini. Bwana Yesu asifiwe. Nikisaidiwa na Pastor Malima Tito ambaye alikuwa kule Uzinza. Pastor Malima naye ni moto wa kuotea mbali. Bwana Yesu asifiwe. Nikisaidiwa na hayati Joseph Bohore, namkumbuka yule mzee, na pia hayati Erasto Nzumbi, na tulitua pale mlimani na wainjilisti 100. Kwa kweli siwezi kumsahau huyu baba huyu. Mungu ashukuriwe sana kwa viongozi wanapokuwa mstari wa mbele katika publishing. Ninasikia wako hapa wanakuja. Hawa nao unavyowaona hapa walikuwa mstari wa mbele. Publishing director wetu alikuwa ni Rashid Tenga wakati ule, huyu hapa, na nilipiga picha naye kwa mara ya mwisho tukiwa kule Mwenge. Yuko hapa, hamwezi kumuona vizuri na mke wake, lakini siwezi kumsahau Pastor Mashigani kama unavyomuona pale, na juu yake Pastor Robinson ambaye alikuwa ni mkuu wa union kule Busegwe. Si inatosha hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, publishing ikanipatia grade nzuri. Hawa viongozi wakasema unaenda kusoma University of Arusha, ndivyo unawaona pale, kutokana na uzoefu nilioupata katika publishing. Uzoefu wa publishing si wa hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaenda hapo. Sasa hamwezi kuona vizuri, lakini mimi niko pale juu mwishoni karibu na picha hii. TAS ilikuwa inaitwa Tanzania Adventist Seminary wakati ule mwaka 75 mpaka 76, na unaweza ukaona nikawa hapo. Lakini baada nikingali hapo Arusha, naam, Mungu akanipatia zawadi kutokana na maombi. Nikiwa pale Maswa ninazunguka kwenye ofisi zile, unashangaa sikuwa na viatu, miguu ilikuwa hivyo kama unavyoona hivyo. Wakati mwingine vimchanga vinaingia kwenye vidole vya mguu huu wa kulia, vinachoma ndani, mguu unauma, unaning'iniza kwenye mti kabisa hivi, unaning'iniza mpaka upoe. Lakini sikupoa kuingia katika ofisi. Bwana Yesu asifiwe. Nikaomba na mama, tukaingia pale mwamba wa Kweli umetuita kuwa watumishi wako. Kwa nini huwezi kufanya kitu huu mguu? Huwezi kufanya kitu Mungu? Mbona ulikuwa unaweza? Si Mungu ni yule yule. Nikiwa pale University of Arusha, akatokea flying doctor kutoka San Francisco kule Marekani. Akaniona nina limp. Sasa akaniita, akaniambia, what's wrong with your foot? Una shida gani? Nikamweleza kidogo. Yeah, let me look at it. Akauangalia. Mimi nikamrushia kipande. Nilipokuwa Mwanza mwaka 66, wazungu kutoka Ujerumani waliniambia haiwezekani, wazazi wako walichelewa kukuleta, sasa mifupa imeshakuwa migumu, hatuwezi kukusaidia, rudi nyumbani ukale ugali tu. Basi nilikata tamaa, akasema no, I think by God's help, kwa msaada wa Yesu tutafanya nini? Disemba tarehe 13 nilikuwa ndani ya operation. Nakumbuka aliniuliza maneno machache, unakumbuka, do you remember when Paul was persecuted? Kumbe jamaa alikuwa ameniinject vitu fulani. Nikasema tu nakumbuka, alafu nikapoteza fahamu. Masaa matatu nikatoka na mguu ambao naona ninavaa viatu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu si ni mwema? Tumshangilie. Naam. Sasa nini maana unavyojifaragua? Maana yake unavyosimama, mkao wako, gestures wanaita wenzetu, unavyojifanya. Unajua unapoonekana hivyo ni namna ambavyo umejitengeneza tengeneza ukajifanya fanya, si ni kweli? Huko ndiko kujifaragua. Mwelekeo wako ulivyokaa, unaelekea, unavyokaa, unavyoongea, yaani unavyokata maneno yako na yarushe kwenye media yako ya mdomo, unavyowezeka macho yako. Punga mkono kama unanipatapata. Unavyowezeka macho yako, mtazamo, fikra, aidha zinaweza kuwa hasi au zinaweza kuwa chanya. Mfano, watu ni masikini mno sasa, ni vigumu kufanya oda siku hizi, ni wakati mgumu sasa, kuna mvua, kuna jua, sio sahihi sasa, sijui hata namna ya kuongea. Hii ni namna unavyofanya nini, unavyofanyaje, unavyojifaragua. Ndivyo unavyojifaragua, ulivyo nje huaksi ulivyo ndani. Inakadiriwa kuwa watu huguswa kwa kuona 80% na kwa kusikia asilimia ngapi? 12, kwa kugusa 6, kwa kuonja 1, kwa kunusa 1. Kwa namna ulivyo ni muhimu sana. Unajua tunafunga mauzo, tuko mwishoni kabisa, closing. Sasa tunafunga mauzo, closing sales, unafunga mauzo. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana unavyoonekana. Ngoja nikuambie vizuri. Inaonekana Eva bustanini alivutwa na jaribu asilimia ngapi? 80. Kwa kufanyaje? Kwa kuona. 12% kwa kufanyaje? Kwa kusikia. 1% kwa kufanyaje? Pengine malizia, ngoja niseme vizuri. Inakadiriwa jangwani, Yesu hapa alipokuwa jangwani akijaribiwa, kadiri hiyo hiyo 80% kwa kufanyaje? 12% kwa kufanyaje? Na kadhalika. Namna tulivyo ni muhimu tunapofunga mauzo jioni mwa historia ya dunia, the way we are, namna tulivyo, unavyojifaragua. Hebu mwangalie mwenzako, umejifaraguaje? Napoleon aliwahi kusema imagination rules the world. Fikra toka ndani ndizo zinazotawala nini? Dunia. Unayoyaona haya mabati na vyote vinavyoonekana, kwanza vimetokana na imagination. Mtu anawaza, naweza kutengeneza bati, shule yetu ya Nyanza tuwe na jengo. Imagination. Imagination rules the world. Einstein Albert Mjerumani.
Science mkubwa, aliyasema maneno haya kwa design tofauti. Ubunifu ndio nini?
Kila kitu.
Ubunifu ndio kila kitu. Yaani yanafanana fanana kiasi fulani na maneno ya Ellen G. White. Anasema magonjwa, anasema unyonge mara nyingi unatokana na nini?
Na fikra.
Unatokana na nini?
Fikra.
Na fikra. Unatokana na fikra. Kwa hiyo tayari ninaanza kuzungumza habari ya hali ya hewa kidogo, tunarudia mambo ya kule mlimani wilayani. Ni sawa na hali ya nini? Ya hewa, aina ya mkao, aina ya mfano, nywele, tabasamu na namna ushikavyo mzigo. Ninaposema namna ushikavyo mzigo, ni namna unavyoshika kitabu chako. Bwana Yesu asifiwe. Unajifaramuaje? Ndio maana yake. Tabasamu, namna ushikavyo mzigo wako na kadhalika. Uso usio na tabasamu sawa sawa na cheki isiyo na nini? Isiyo na nini? Na sahihi. Yaani macho yasipokutana na mteja. Jamani, huu ujumbe ulinibariki sana miaka ya 71. Naona wenzetu, inasemekana unapotabasamu, una smile, macho yanang'aa, sio kama umbo la tufaa, apple la Adam. Apple la Adam ni macho ya hivi, unaangalia hivi, yanakwenda hivi macho hivi. Ukiwa na macho ya hivi, sikiliza, hiyo ni ishara, si wewe sio mwadilifu. Lakini macho yaking'aa, ishara ya uadilifu, udhati, umakini utokao wapi? Katika chumba cha moyo wako. Jamani, mtu huonyesha uhasi anapokuwa na tabasamu ya plastiki, anapokuwa na tabasamu ya mdomo tu. Wenzetu wa Ukerewe wanaita smirk. Ni ishara kuwa wewe si rafiki, una ukunguni, uko juu juu. Punga mkono kama unanipatapata. Ushauri wa Yesu jioni tunapoelekea kumaliza kazi unatoka katika Yohana 16 na mstari wa 33. Nimewaambieni mapema mpate kuwa na amani ndani yenu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda nini? Yesu anataka kule kujifaragua kusiwe kwa nje tu, humo ndani kuwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hali ya anga, ngoja kidogo, sikia, hutukumbusha wakati mwanadamu alipoanguka Edeni, hali ya hewa ilichafuka, mwonekano wa anga ndani yake na usoni mwake vilibadilika. Pastor, ilikuwaje? Mimi sijakuelewa. Sikiliza, kaa sasa mkao wa kula. Nimemaliza introduction. Bwana Yesu asifiwe. Kaa sasa mkao wa kula. Nasema hivi, sehemu ya kwanza huko wilayani tulijifunza, tuliona tabasamu wakati Adam alipoanguka ilipotea, kukaja kununa, macho hayakukutana na Mungu ipasavyo, mfao wake kabitu kamadutu. Sorry, Kiswahili hicho kweli? Hicho ni Kiswahili eh? Samahani, samahani kidogo eh? Umeona eh? Unaona kabitu kamajani, mfao wake, tembea yake sio ya kawaida. Alikuwa sasa anachomeka, anakimbia mkao mbele za Mungu, na namna ya kujieleza vilibadilika. Hii huonyesha urafiki wa juu juu maishani. Hali hiyo imeenda mbali sana siku hizi kufunua tabia za wanadamu, wafanyakazi, si wanafunzi, kadhalika hata watumishi wa Mungu hatukutandwa. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Huwa ni hivi, mwinjilisti wa vitabu akifunga mauzo kwa ujasiri na kwa mafanikio huonyesha usikivu mkubwa wa dhati na maelekezo ya kiwango aliyoyatoa ili mteja atambue hapa kuna mtu kazini. Sema amina. Sasa nasema hivi, mwinjilisti wa vitabu ukweli huonyesha uthamani wake kwa kuamini 100% kuwa Mungu anaitumia publishing. Bwana Yesu asifiwe. Huonyesha nguvu na tabia ambayo haiwezi kudhihirishwa na aina nyingine ya taaluma katika jamii yetu. Huyu ni Henning alisema hivi, nilimsikiliza kwa makini akieleza wakati huo. Jamani, situonje vya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Punga Kidogo kama umechemka chemka sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie mtazamo sahihi wa akili. Ukitazama mazingira kupitia glasi ya rangi, maumbile ya ardhi huchukua rangi ya glasi, au sio? Hivyo kazi ya Mungu ya mwinjilisti wa vitabu huathiriwa na mtazamo wake, rangi ya mtazamo anayojifaragua. Ni budi kuwa na mtazamo sahihi wa mwenye kazi. Haleluya! Uwe na mtazamo sahihi kwamba wewe unafanya kazi ya uumbaji, wala sio nani fulani fulani hapa, wala sio South Nyanza. Wewe umeajiriwa na mwenye. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, mtazamo wako na kanisa, unalitazamaje kanisa? Masalio, uinjilisti wa vitabu na utazamaje uuzaji wa Kikristo? Kiroho tunauza ili kufanya nini? Kuokoa. Kusudi la mwinjilisti wa vitabu kuiongoza roho ya mteja kumkubali Yesu kama nani? Hivyo mwinjilisti wa vitabu auzapo hufikisha mbaraka wa kudumu. Nasema unafikisha mbaraka wa kudumu wa milele nyumbani kwa nani? Nyumbani kwa mteja. Ndugu yangu, huku ndiko kujifaragua. Bwana Yesu asifiwe. Wahuni wa mitaani si wanaangusha watu kwa kujifaragua. Hata ile tembea yake ile, wanasema siku hizi eti hii wanaita ni 50, 50, 50, 100, 50. Unavyojifaragua mtu anaanguka. Si ni kweli? Si ni kweli? Namna unavyojifaragua kwa ndani kwa kiwango cha juu huondoa vizuizi vinavyomfanya mteja aone, manufaa ya kitabu kuliko fedha yake.
Amina.
Naam. Sasa ustadi huu hutumiwa mpaka pale mwinjilisti wa vitabu anapofunga mauzo yake. Mteja anapokataa hakasiriki mwinjilisti wa vitabu, hatumii shuruti, kwani anajua kabisa hii ni kazi takatifu inayoambatana na malaika na Roho Mtakatifu anagusa akili za mteja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mteja huona uhalali wa mwinjilisti wa vitabu kuwa hayupo tu kupata hela, ila ni wakfu kwa kuhudumia nani? Ona hapo kambua kanafanya kazi ya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo mwinjilisti wa vitabu atakavyoonekana kwa mteja. Hayupo kwa ajili ya kupata hela, yupo kwa ajili ya kuhudumia binadamu. Siupunge mkono kidogo nione kama uko hai hapo. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, kule wilayani tuliona Mungu husafisha hali ya hewa kwa njia gani? Hali ya hewa hii inapochafuka, Mungu hutumia maji. Mawingu mazito ya mvuke ulioganda, wanaita barafu wengine, hujikusanya na unakusanya takataka zote angani na kuviondoa, halafu vinatupwa chini ardhini kwa njia ya mvua. Ngoja nikwambie sasa, kadhalika kiroho, Mungu husafisha mioyo yetu, husafisha moyo wa mwinjilisti wa vitabu upya kwa upendo wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Upendo, damu na maji toka msalabani, Yohana 3 fungu la 16, na kuuvika ubinadamu uungu ili kumwakilisha. Kuwepo kwa Yesu moyoni ni kianzio. Bwana Yesu asifiwe. Yesu kama hayupo huna kianzio. Anasema Yohana 15 fungu la 5, pasipo mimi ninyi hamfanyi nini? Hamwezi lolote. Kwa hiyo uwepo wa Yesu huboresha mapungufu, hata ongea yako, namna ulivyo, mitazamo yako. Hii ni damu ya Yesu. Kwani umesahau ule wimbo? Damu imebubujika ya Emmanuel, wakioga wenye taka usafi wa kweli, usafi wa wainjilisti wa vitabu, waimbaji, acha kabisa, wameshika moto. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu inatusafisha. Ngoja nikwambie kitu cha kuogopa kama ulikuwa hujajua. Kitu cha kuogopa zaidi sio mvua, sio hasira ya mteja akakumwagia maziwa au maji ya moto, sio Au mtaji kidogo alio nao mwinjilisti wa vitabu, bali ni mwinjilisti wa vitabu asiye wakfu. Hiyo ndio kuogopa. Mwinjilisti wa vitabu asiye nini? Asiye wakfu, hana Yesu 100%. Hey, nasema ECD iliyoiva upande mmoja. Sorry, ninyi hamsemaji hivi. Chapati iliyoiva wapi? Upande mmoja, mwanangu. Kulimfanya Petro kuzama kwa sababu hakuwa amejitoa. Bila hofu huko ndani. Tunapokuwa na amani ya Yesu kule ndani, tunaiamini njozi. Habakuki akisimama katika zamu yake juu ya mnara, jukwaa, ili kuhimili uvamizi wa adui aliyekuwa anakuja, alionyesha imani yake kwa Mungu, yaani udumu wa unabii, kwamba unabii alio nao ni wa kudumu. Bwana akamjibu akamwambiaje? Akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama nini? Kama maji. Nini kusudi la kuiandika njozi? Kuonyesha imani yake kwa njozi hiyo. Kwa nini tumeandika vitabu? Kuonyesha njozi tuliyopewa ni ya kudumu. Haleluya! Kuitofautisha umuhimu wake na njozi zingine, udumu wake, unabii tulio nao ni wa hakika, yaani hauwezi kubebwa kwa mapokeo. Naam, si rahisi kusahau kitu kilichoandikwa. Ni ukumbusho, ushahidi na mamlaka ya baadaye. Unakumbuka Joshua Yosia alipokigundua kile kitabu kule ndani, kulileta matengenezo makubwa katika Yuda kwa sababu ya Torati iliyoandikwa. Kwa mfano, ujumbe ulioandikwa hudumu. Fikiria wewe ni mwinjilisti wa vitabu katika Uru wa Wakaldayo. Nikuchukue na kupa mfano. Uko katika Uru ya Wakaldayo, unaitwa na Mungu kwenda kuuza vitabu. Kumbuka Abrahamu, kitabu katika maandishi ya cuneiform, kila ukurasa kibao kimoja cha udongo uliookwa. Kitabu kwa mfano Pambano Kuu kina kurasa 656. Vibao hivi vingekuwa na futi 27 au mita 8.5. Umewahi kufikiria ungesafirishaje vitabu hivyo? Ungevisafirishaje? Karne ya 20 kabla ya Kristo, shughuli, malipo, risiti, mikataba yote vilifanyika kwa vibao. Zaidi ya vibao 20,000 vimegunduliwa karibu miaka 4000 iliyopita na watu wa elimu ya kale. Lakini alipoivamia Misri, askari wake walipata maandishi ya picha. Kumbe hapa Afrika zamani tulikuwa tunatumia vipicha, vindege, vipicha, wanaita hieroglyphics. Baada ya maandishi hayo mihuri, watu wakawa wanatumia mawe yanachongwa kule kitu, chuma, udongo, mbao vilitumika. Lakini Mungu akaongeza maarifa. Wakati wa Yesu kulikuwa na maandishi, na ndiyo maana tuna Dead Sea Scrolls. Hata Yesu alipoingia Nazareti pale Nazareti alipewa kitabu kiko kwenye scroll. Nasema hivi, mwaka wa 105 baada ya Kristo, Wachina waligundua karatasi, kukawa na mkataba, maktaba kuwa kubwa nzuri kabisa zilizopambwa. Kisha Waarabu wakashika moto, wakafuatia takriban karne ya 12 mpaka 50. Mnamkumbuka Peter Waldo, mfanyabiashara wa Kikatoliki kusini mwa Ufaransa, alitumia utajiri wake kufasiri Biblia na kuwapa watu, akawapa Walidensia. Nusu karne ya 12 akafukuzwa na Pope Lewis wa pili mwaka 1182. Ndiyo, mwaka 1448 Yohana Gutenberg alichonga herufi za chuma na kuanza kuchapa akitumia wino na kufikia 1456 akatoa Biblia moja yenye mstari 42. Hey, Biblia ilikuwa kitabu hatari, kilipaswa tu kiwe kwa makasisi. Adui kupitia kanisa alizinunua zile Biblia kutoka kwa Walidensia na zingine nyingi zilichomwa ili zisibaki katika mikono ya watu. Gutenberg aliweza kutoa kopi za kurasa 30 kwa saa, na kwa hiyo kufikia mwaka wa 1500 kulikuwa na maduka 1000 ya kuchapa vitabu kule Ulaya. Leo tuna mitambo mikubwa iwezayo kuchapa kwa haraka. Semeni amina kwa Mungu. Njozi ya Habakuki. Habakuki alisimama kwa zamu yake. Leo ni zamu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni zamu yetu. Bwana akamwambia, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye apate kuisoma kama nini? Kama maji. Mianzo na ufahamu wa imani ya marejeo, nasema imani ya masalio ya Kiadventista ilitiwa moyo sana na njozi. Njozi gani? Anza kuchapa, itafanikiwa toka mwanzo huu mdogo hadi kuwa kama miali ya nuru inayozunguka nini? James White, mhubiri asiye na pesa. Kama huna pesa, mwenzetu huyu hapa hakuwa na chochote, hakuwa na pesa, hakuwa na mshahara, shirika alikuwa limejipanga bado kumsapoti. Kwa imani, mwaka 1949 akachapa gazeti dogo liitwalo Present Truth. Bwana Yesu asifiwe. Naam, kama Habakuki masalio tunathamini njozi. Ujumbe uliomo vitabuni una manufaa kwa kizazi hiki kuliko nyali. Bwana Yesu asifiwe. Ausomaye ajue, amhakikishie mwinjilisti wa vitabu mteja kutambua nini manufaa yake. Huo ni uuzaji wa Kikristo, uwezo wa kushawishi fikra, kumfanya mtu aamue, aone, asome kama maji, aamue kununua kile anachohitaji. That is Christian salesmanship, uuzaji wa Kikristo, taaluma ya kuumbia hamu mtu, kumpa fursa, kupendezwa. Ngoja nikuambie vizuri, yeyote anayetaka kufanikiwa ni budi aone, anoe vifaa vyake, si kweli? Kama unataka kufanikiwa ni budi unoe. Mhubiri 10 fungu la 10, chuma hakipati wala mtu hakinoi, ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi, lakini yafaa kutumia nini? Hekima. Nadhani utanipata tu. Yaani mwanangu, usitumie habari za mitaani kuwaleta watu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Utumie vizuri maarifa ya Kikristo yaliyopangwa kwa ustadi kuvuta na kushawishi watu. Mwinjilisti wa vitabu akiwa na habari zenye mantiki zinazogusa mahitaji ya mteja kama Habakuki, huwaje? Huwa msikivu, mdadisi, ajua mahitaji maalum ya mteja, amwamshe mteja ayaone, amshawishi, ampe hamu ya machapisho. Alafu inatokea nini? Kama Habakuki hana budi awe na habari zenye manufaa sasa, maarifa ya wakati ujao. Mfano, maelezo ya Martin Luther yaliharibu mradi wa Tetzel wa kuuza vyeti vya msamaha. Mnakumbuka yale maelezo yale? Sisi tuna maelezo yanayouza biashara ya adui. Haleluya! Kuwaondolea wasiwasi usio wa lazima watu, kuhifadhi uhai wao, habari wajilinde na magonjwa na bei za tiba zisizo za lazima. Nasema nini? Kama Habakuki ni budi tuwe na stadi ya kulea watoto na ujenzi wa tabia za wateja wetu, kujua namna ya kufanya wakati wa dharura, kujiamini wakati wa machafuko, namna ya kuokoa fedha na kujipatia furaha ya kweli. Sasa ninasemaje? Mahitaji hayo ni faida, ni fursa kwa mteja, ni njia, ni msaada. Na mnunuzi anapoona ananufaika kwa kuzingatia habari sahihi, huduma yetu bora. Mteja aonapo manufaa ya vitabu vyetu vina majibu ya matatizo yaliyopo leo, anafanyaje? Anafanyaje? Ananunua. Unajifaraguaje? Uwe na uono wa kazi hii imeakisiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kazi ya juu kama kazi hii isiyo na utani. There is no joke in publishing. Hakuna nini? Hakuna utani wa publishing. Unakuwa chanya juu ya kazi. Isingelikuwa juhudi za mwinjilisti wa vitabu, wengi wasingesikia onyo. Huduma binafsi ya mwinjilisti wa vitabu auzavyo hustawisha kazi ya mchungaji. Mwinjilisti wa vitabu huchukua kurasa zilizochapwa hadi pale ambapo mhubiri hawezi kufanya nini? Hawezi kufika. Nimefurahi kuona rafiki zangu wameonekana hapa. Kando ya uhusiano na Yesu, nasema hivi, Yesu ndiye mfano wetu. Haleluya.
Mfano wetu, kando ya uhusiano mzuri aliyokuwa nao Yesu, alikuwa na dhamiri safi, alijifaa kuwa Yesu safi kuanzia ndani hadi wapi? Nje. Lugha na maneno aliyotumia Yesu yalikuwa rahisi. Alikuwa na habari sahihi zote mapema, habari zote sahihi alikuwa nazo zinazohusu mahitaji halisi ya mteja. Akamwambia yule mwanamke, ungejua ungelimuomba yeye maji yaliyo namna gani? Yaliyo hai. Unaona ndugu zangu, Yesu alionyesha manufaa yaliyo bora. Maelezo yake yaliondoa vipingamizi vyote. Mwanamke akasema, nipe maji. Akasema nenda kalete, nenda. Na Biblia inasema kijiji kizima ni budi afunge mauzo kwa ujasiri badala ya mteja kuona faida hizo. Nikupe seti ngapi au unaagiza seti ngapi? Nikuandikie risiti ya vitabu vingapi? Bwana Yesu asifiwe. Mteja amenyoka kama nyani kwenye sufuria. Haya, hii ndio sababu ya kuhiari kuja semina hii. Newton D. Baker aliwahi kusema, mtu aliyehitimu leo akisahau kujifunza atakuwa hakusoma kesho, atakuwa kama mtu ambaye hakusoma. Ili kuongoza roho kwa Yesu ni budi kuwa na elimu ya hali ya akili ya binadamu, mfano wa Yohana Mbatizaji aliyejifunza tabia za watu ili kuweza kuwafikishia ujumbe. Ushuhuda kitabu cha 8 ukurasa wa 222. Jamani, Mungu ndiye chanzo cha hekima hiyo. Haleluya! Mungu ndiye chanzo cha elimu ya kichwani na elimu ya kiroho, na ndio maana mmekuja hapa. Tushikamane na Yesu atuwezeshe elimu ya juu ya juu ya juu zaidi. Nasema Mungu ndiye chanzo, tunataka tumuombe. Sisi ni wadhaifu, yeye ana nini? Ana nguvu. Yeye ana nguvu. Sisi ni wadhaifu, yeye ana nini jamani? Ana nguvu. Kwa hiyo nikuruhusu basi unapofunga usikilize wimbo huo ambao sasa hivi ambao ninazungumza maneno yake kwamba tunajifungamanisha na Yesu Kristo kwa sababu yeye ndiye muuzaji mkuu, yeye ndiye anatupa nguvu, anatupatia nguvu, anatuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Dennis Yemigan anasema wewe ni kila kitu kwangu, mimi ni mdhaifu, wewe nguvu zangu, ni hazina niitafutayo, ukila kitu kwangu, na kutafuta kama madini. Kukata tamaa ni upumbavu, ukila kitu kwangu. Ni mdhaifu, nguvu zangu, uhazina niitafutayo, ukila kitu kwangu, na